Karibu mtazamaji, tuendelee na safari yangu ya kuenda Saudia. So mimi na mama yangu tulisafiri tukafika mahali nilikuwa niende kukaa. My destination it was on mahali kunaitwa Hail. So nikafika Hail, tukafika salama kutoka Dammam. Nikaanza maisha na mama yangu. Mama alikuwa mzuri sana, mama alinipenda na mimi nikamwangalia vizuri. Watoto wake wakanipenda zaidi, wakanipenda yani walikuwa nasikia tu furaha wakiniambia, "Hey Esther, unaangalia mama yetu vizuri, wewe ni mzuri, wewe ni shangala mzuri." Huku shangala, huku mfanyikazi wa nyumbani anaitwanga shagala. Wakakuwa wananiambia, "Hey, wewe ni mzuri zaidi, wewe ni mzuri, unatuangalia mama yetu vizuri sana." Ile maombi yangu nilikuwa naomba Mungu, Mungu alinijibu. Juu mimi nilipata watu wazuri kabisa, 100% walikuwa watu wazuri. So huyo mama alikuwa na msichana wake, alikuwa anaishi mbali. Na huyo msichana nilikuwa na communication naye juu mama yangu, huyu mama hajui English even a single word, hajui kabisa. So kama ni tunataka kuongea na mama ndio hatusikizani, anapatia huyu msichana wake simu, tunaongea na yeye, then anaambia mama yake vile anasema ama ananiambia vile mama yake vile anasema. So nilikuwa na communication na huyo msichana. So siku moja akaamua atakuja tu kutembelea mama yake kwa jina tu ya kuona shagala. Juu anasikia vile wale wengine wanamwambia shagala ni mzuri, anaangalia mama vizuri. Alafu yeye msichana ndiye alikuwa last born. Kwa watoto 12 ndiye alikuwa last born. Lakini alikuwa ni mtu ako na boma yake, ameoleka, ako na watoto wake. So alikuja, nilikuwa nimefika mwezi wa 9 ndio nilikuja Saudia 2019. Na yeye alikuja mwezi, ilikuwa ni mwezi wa 10 ndiye alikuja kututembelea. Akakuja tukakaa na yeye, alikuja kama surprise. Hakuna mtu alikuwa ameambia kama anakuja. In the name of kuona shagala. Alikuja, akafika, tukakaa na yeye. It was on Friday. Alikuwa amekuja siku ya Friday. Tukakaa hiyo Friday, then Saturday msichana wake mwenye anakaa Dammam mahali tulikuwa tumepitia kwanza, na yeye sasa akakuja, ndio haonanga na dada yake. Akakuja ikakuwa ni furaha huko, ikakuwa ni furaha kama furaha. Hao watu walikuwa ni wazuri, Mungu tu awabariki mahali walipo. So tukakaa hiyo sasa alikuja Friday, then Saturday huyo msichana mwingine na yeye akakuja. Vile alikuja very early, ilikuwa ni kitu saa 1 hivi, juu sikuwa nimeamka. Huyu msichana akashika jana mama yake na brother yake mmoja na mtoto wake, alikuwa na watoto watatu. Mmoja alikuwa mdogo like 3 months. Huyo mwenye alienda na yeye alikuwa 3 years. Alafu alikuwa na kijana. Kijana alikuwa ni like 6-5 years. So alichukua huyu msichana wa 3 years. Akaacha huyu mtoto wa 3 months na akaacha huyu kijana wa 6 years, wa 5 years. Wakaenda shopping. Vile walienda shopping, sijui nini ilitendeka aje. Vile tu nasikianga. Walienda wakafika mahali, ikakuwa anataka ashuke kwa gari aingie kwa duka. Alienda akashuka, na sijui ni nini hawa Waarabu hawajui kuvuka barabara. Sijui kama wenye mkoko mliwahi notice hivyo. Hawajui kuvuka barabara. Juu Mungu mtu tangu azaliwe atembei miguu, ni kwa gari kila siku, kila saa, kila dakika. Si kama sisi wetu Kenya tunatembea, unavuka barabara, unaenda hivi. Hawa si hivyo. Kila wakati mtu kutoka kwa mtoto mdogo ni kwa gari. Sasa hawajui kuvuka barabara. Sasa huyu msichana alishuka kwa gari, akataka avuke barabara ndio aingie kwa duka. Na yeye vile alivuka barabara hakuangalia kando na kando kama kuna gari inakuja. So vile alingetoka barabara hivi, gari ikakuwa nayo imeshafika. Ikampika pia. Ikamrusha akaanguka. Nasikia dada zake akiniambia vile alianguka, hii kifuniko ya kichwa ilijifungua hivi, ikaanguka hivi. So ikakuwa ameumia sana, alikuwa ameumia kabisa.
Akachukuliwa akapelekwa hospitali, akaenda akawekwa ICU. Alikaa ICU for 2 days. Ilikuwa ni Saturday. Alikaa hiyo Saturday, akakaa Sunday, akakaa na Monday. Tuesday asubuhi ripoti ilikuja kuambiwa msichana ameaga. Nakwambia hiyo haikuwa ni kilio. Nyumba ilikuwa ni kilio hiyo. Ameacha mtoto mdogo wa miezi 3, ameacha mtoto huyo wa miaka 3 na mwingine wa miaka 5. Ikakuwa ni kilio, ni kilio, ni kilio. Sasa mimi hapa nikaanza kuingiwa na spirit ingine, juu niliona huyu msichana wakati alikuwa hospitali, nilikuwa naambia Mungu, si umsaidie hapone. Juu akikufa mama yake atakuwa na lawama kwangu. Juu msichana alikuwa amekuja kuniona, purposely kuniona. Hakuwa na haja ingine na hakuwa na sababu kukuja. Alikuwa amekuja purposely kuniona mimi. Nilikuwa naambia Mungu, si huyu msichana tu apone, juu akikufa sitakaa na furaha na huyu mama. Sijui hiyo kitu kwa nini ilikuwa inanisumbua, lakini ilikuwa nasikia tu huyu msichana akikufa mama yake ataanza kuona ni, sijui ataniona nini. Hiyo siku vile tuliambiwa amekufa, nakwambia nililia, nililia, tulilia. Although kifo ni lazima mtu alie, lakini nilikuwa na huzuni nyingi sana. Msichana hiyo siku tu akaenda akazikwa, kawaida tu ya Waislamu hawaweki mwili mochari, akaenda akazikwa na tukaendelea na maombolezi, maombolezi yakaisha. Ikakuwa sasa huyu mama vile tu nilikuwa naona alichange, lakini hataki kunionyesha. Lakini ndani ya moyo wake nikimwangalia kuna kitu iko ndani yake. Tukakaa na yeye hiyo mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Ikakuwa sasa nikaanza kuona tu vitu vingine ana change, ana change. Ni yeye alikuwa ananifanyia shopping yangu, juu hiyo ni kawaida, mtu wa contract unafaa kufanya shopping na madamu wako. Akaanza kuniambia nitakuwa najifanyia shopping. Nikiimagine ile pesa napata, nikaona mimi hii haifai. Nikamwambia hai madam, sioni kama itawezekana. Sasa hiyo kubishana kumwambia haifai na anafaa kunifanyia shopping, si mimi si I'm not supposed to buy my personal items. Sasa hiyo kubishana alikasirika. Kukasirika aliniambia nichukue nguo zangu anipeleke kwa ofisi, nirudi kwa ofisi. Nikamuuliza mama, nimefanya nini unipeleke kwa ofisi? Nimefanya nini? Akaniambia hapana, wewe chukua nguo zako uende kwa ofisi. Sasa ile kitu nilikuwa naona huyu mama msichana akikufa atanichukulia lawama, ilitendeka tu hivyo. Nikampembeleza, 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 mama mbona nimekufanyia nini unipeleke kwa ofisi? Akaniambia la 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 la, kale wale. Maembe, maembe, maembe. Ananiambia hapana, sikutaki, sikutaki. Nichukue bagi yangu niende kwa ofisi. Akajaribu kuongelesha na watoto wake, wanampigia simu, anamwambia mama, mbona Esther si mbaya, mbona hamtaki? Akasema la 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 la. Mimi sikuwa na lingine, wewe utakatalia kwa wenyewe. Nikachukua nguo zangu, nikachukua kabagi kangu, akanipeleka kwa ofisi. Kwenda kwa ofisi nikapata wasichana wake washaongea kwa ofisi. Akaambia yule madamu wa ofisi, mama yangu alikuja hapo, mkataze kabisa arudi na huyo msichana. Msichana si mbaya, si mbaya kabisa, anafanya kazi vizuri, mkataze kabisa. Tukafika kwa ofisi, tukaenda kwa ofisi. Mama akaenda akaongelesha mama wa ofisi, akakataa kabisa. Akasema la la, hana maybe, hana maybe, hana maybe, hana maybe. Sikuwa na otherwise, akaniacha kwa ofisi, akarudi nyumbani. Kukaa hapo kwa ofisi, hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa sana, kubwa sana. Juu sikuwa nimeambia mtu wa nyumbani kama naenda kwa ofisi, juu ilikuwa ni kama kitu emergency. Sikuwa ni kitu nimepangia kama nitapeleka kwa ofisi. So sikuambia my son kama naenda kwa ofisi, hakuna mtu anajua kama nimeenda kwa ofisi. Na sikutaka nimwambie wasianze kuwa na stress. Nilikuwa nadhania naenda kwa ofisi leo, kesho yake nibadilishiwe nyumba, nipewe nyumba nyingine. Hey, kumbe si hivyo. Nilienda kwa ofisi, nikakaa kwa ofisi. Ukishafika kwa ofisi hivi, unanyang'anywa simu, unanyang'anywa kama ni kitu chochote chenye uko nacho, kama ni pesa, juu pesa hiyo mwezi sikuwa nimetuma.
Yote, madam ofisi akachukua yote, akachukua simu, nikabaki tu na nguo zangu peke yake. Hai, nikashindwa, nikamwambia madamu, na mimi sijaambia watu wangu niko kwa ofisi, nipatie simu basi niwaambie. Akaniambia hapana, hapana, huku hakwendangi hivyo. Vitu akachukua simu akaenda akaweka, vitu zangu zote akaenda akaweka. Nikapata hapo watu wale wengine walikuwa hapo kwa ofisi, wakaniambia huku kuna kuanga hivyo. He, sema stress, sema stress, sema kulia sasa tena, sema stress. Sijawahi kuwa na stress vile nilikaa kwa hiyo ofisi. Ndio vile nilikuwa natarajia nifike nipate kazi mahali pengine, haikuwa hivyo. Iligeuka kuwa story ingine. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Kunitazama muda mpaka umefika hapo, ubarikiwe na uwe na siku njema. Until to the next video, nikuelezee kuliendeleaje kwa ofisi, nilipata maisha inakaaje kwa ofisi. Na please kama hujaweza kusubscribe kwa hii channel yangu, subscribe, na Mungu akubariki sana na Mungu akuonekanie.